ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi faddala shahra Ramadhan ala sa'iri shuhur wa farada naharahu siyama wa ja'ala layalahu qiyama. Thumma as-salatu was-salam ala khairil bashar Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'd, ayyuhal mushahidun al-kiram, uhayyikum jami'an bitahiyati al-islam qailan lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu waumini, awali ya yote hapana budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha. Kwani katika neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizotuneemesha akatujalia sisi tumekuwa ni miongoni ambao tumediriki Ramadhan katika mwaka huu. Kwa ndugu waumini, tambueni hakika Ramadhan, ndani ya Ramadhan Allah subhanahu wa ta'ala kajalia fadhila nyingi sana ndani yake. Lakini Ramadhan hiyo hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anaisifu katika Qur'an kwa kusema ayyaman ma'dudat, ni masiku machache. Kama Ramadhani hii imetuanzia na sasa hivi tupo mwishoni mwishoni katika kuiaga Ramadhani hii. Sasa katika kipindi chetu cha leo tutazungumzia vipi muumini mambo gani ambayo atakofanya kuiaga Ramadhani katika muago uliokuwa ni mzuri. Jambo la kwanza ndugu zangu Waislamu, ambalo linapaswa kwa kila muumini kushikamana nalo katika kuiaga Ramadhani sio jambo jingine isipokuwa ni kushikamana na istighfar. Tunaweza tukajiuliza, limadha nastaghfir baada al-ibada? Kwa nini tunaleta istighfar baada ya ibada? Asili ilikuwa binadamu au mu'min anafanya istighfar baada ya kufanya maasi, lakini vipi sisi tunasema tushikamane istighfar baada ya ibada? Tutambueni ndugu zangu Waislamu, hakika kila mu'min au sisi waumini, ibada zote ambazo tunazozifanya tutambueni ibada hizo hazina ukamilifu. Ibada zetu zina mapungufu mengi sana. Hasa inapaswa kwetu sisi kushikamana istighfar kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala azisafishe zile ibada zetu na mapungufu. Kwani tukimwangalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kigezo chetu kama ilivyokuja katika athar, imekuja kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yastaghfiru baada kulli salah thalatha marat. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa anafanya istighfar baada ya kila swala mara tatu. Tukiangalia swala ni ibada, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kila baada ya swala alikuwa anafanya istighfar. Sasa sisi waumini tunatakiwa kushikamana na istighfar katika baada, katika mwishoni katika mwezi wa Ramadhani, kwani tutambui mapungufu gani ambayo yametokezea katika Ramadhani hii, mchana Ramadhani na usiku wa Ramadhani. Kwani vile vile tukimwangalia Umar bin Abdul Aziz alivyokuwa katika ukhilafa wake, Umar bin Abdul Aziz katika ukhilafa wake ilikuwa mwishoni wa Ramadhan alikuwa anaandika risala kuwapelekea wale viongozi ambao ameweka katika miji. Risala hiyo miongoni alivyoandikia, anawaambia wawashajihishe wale wa mu'min wafanye istighfar kwa wingi baada ya Ramadhan. Sasa ndugu zangu Waislamu, inapaswa kushikamana na istighfar muda wote, kushikamana na istighfar, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamee kwa zile zalati zetu, makosa yetu ambayo yalitokezea katika Ramadhani hii. Na jambo la pili ambalo linapaswa kwa kila mu'min kushikamana nalo katika huu mwisho Ramadhani, tunatakiwa ndugu zangu Waislamu tushikamane na talabul qabul, muomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie, atutakabalie hizi funga zetu, atutakabalie amali zetu za khair katika Ramadhani hii ambayo tumetoa juhudi yetu kubwa katika kufanya ibadati nyingi sana katika Ramadhani hii. Hasa tunatakiwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie, kwani laysa sha'n an ta'mala kathira walakin an tuqbal, sio jambo kufanya khairati nyingi sana, lakini jambo kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala zile khairati. Kwani wangapi ambao wanajitahidi katika kufanya ibada Lakini baada hizo mwisho wa siku Allah Subhanahu wa Ta'ala hakubali ibada zao. Sasa ndugu zangu Waislamu, tushikamaneni baada ya kila swala na kila muda kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie funga zetu, atutakabalie qiyamul layli zetu na qiraa al-Qur'an zetu ambazo kwa tunajitahidi katika Ramadhani hii. Kwani tukimwangalia au tukiwaangalia masahaba, vigezo vyetu, masahaba ridwanullahi alaihim, wao walikuwa baada ya Ramadhan kwa miezi 6 walikuwa wanashikamana katika dua zao kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awakubalie ile Ramadhani yao, awakubalie katika zile khayati zao, ibada zao ambao wametoa juhudi zao katika kufanya katika ule mwezi wa Ramadhani. Basi na sisi pia tunatakiwa kuagilizia wale masahaba, tushikamane na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila muda atukubalie katika zile ibada zetu. Ndugu zangu Waislamu, tutakamilisha katika kipindi chetu hichi kwa kanuni au kwa kaida muhimu sana. Inapaswa kila muumini kujua kaida hiyo na kuifanyia kazi. Kaida au kanuni yetu inasema kun abdan rabbaniya la abdan ramadhaniya, kuwa mja wa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na wala usikuwe mja wa kuabudu Ramadhan. Kwani tutambueni Allah Subhanahu wa Ta'ala haabudiwi katika Ramadhan peke yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila sehemu na kila zama anatakiwa kuabudiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ndio lengo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia katika dunia hii. Kwani Allah anasema katika Qur'ani yake, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na wala sijaumba majini wala watu isipokuwa kwa lengo gani? Liya'budun, kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya nyingine katika kitabu chake tukufu, anasema kumwambia mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, mwabudu Mola wako mpaka ufikiwe na mauti. Katika aya hizi kama sisi waumini tutambua kama ibada kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala haiangalii katika zama maalum, haiangalii katika miezi maalum, haiangalii katika siku maalum, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatakiwa kuabudiwa kila muda mpaka katika kutufikia mauti. Sasa ndugu zangu Waislamu, hii Ramadhani ambayo imetujia, walillahi alhamd, tukiangalia waumini walioingia Ramadhani walikuwa na jitihada nyingi sana kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale katika kushikamana na Qur'an, watu wamesoma Qur'an kwa wingi katika mwezi wa Ramadhani. Watu wameshikamana na kuhudhuria muhadharat na darasa mbalimbali katika misikiti au kuangalia darasa mbalimbali katika mitandao. Na vile vile waumini walikuwa wanashikamana kuamka usiku. Mtu anaacha usingizi wake, anaamka usiku na kushikamana na ibada nyingi nyingi katika mwezi wa Ramadhani. Lakini Ramadhani hii inatufanya sisi, hii ni madrasa, ni chuo ambacho tunafanya nini? Kutulea sisi waumini katika mwezi wa Ramadhani, kuchukua uchamungu katika mwezi wa Ramadhani, na hizi ibada ambazo zinatuzoesha katika mwezi wa Ramadhani kuzifanya kwa wingi, basi natakiwa vile vile baada ya Ramadhani kushikamana na ibada hizo. Sio baada ya Ramadhani watu kuwa tukaacha, kwani inasikitisha sana kwa waumini wa siku hizi. Baada ya Ramadhani, katika Ramadhani ilikuwa misikiti inajaa kwa wingi sana katika darasa mbalimbali, katika swala za jamaa, lakini baada ya Ramadhani waumini kuwa wanaacha mambo yale yote katika kushikamana na ibadati. Basi ukikuwa miongoni wa hao, basi tambua wewe ulikuwa unaabudu Ramadhani, lakini ulikuwa haumwabudu Mungu ile Ramadhani, haumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena vile vile katika Ramadhani tunaona tulikuwa ambao tunajiepusha na maasi, kila maasi ilikuwa tunajiepusha kuzitakasa hizi funga zetu, kwa mambo kusengenya, kusema uongo, kama mambo maasi mengi ilikuwa sisi waumini tunajitahidi kujiepusha katika mwezi wa Ramadhani. Basi inapaswa vile vile kujitahidi zaidi baada ya Ramadhani kushikamana na zile mambo, kujiepusha katika maasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu waumini, tutambueni katika Ramadhani tunafunga, alhamdulillah, kila muumini tunafunga, lakini tusitosheleze au tusitosheleze katika kufunga katika Ramadhani peke yake. Kwani funga haipo katika Ramadhani peke yake, hata miezi mingine Allah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatushajisha katika kufunga funga za sunna. Kwani katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man sama ramadhanan thumma atba'u sita min shawwal fakaannama sama ad-dahra kullah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, yote ambaye atakayefunga Ramadhan Yote baada hapo, katika baada ya Ramadhan akashikamana kufunga funga sita za sunna ambapo katika mwezi wa Shawwal, mwezi baada ya Ramadhan, basi ujira wake unakuwa ni kama vile amefunga mwaka mzima. Na vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatushajihisha kufunga sunna, funga za sunna mbalimbali. Kama katika wiki kuna funga ya Jumatatu na funga ya Alhamis, katika funga za sunna. Katika mwezi kuna siku tatu, siku nyeupe ayyamul bidh. Basi inapaswa sisi waumini kushikamana na sunna katika baada ya Ramadhan. Tusikuwe sisi waumini funga zetu ni kwa mwaka mzima na kuweka Ramadhan peke yake. Hapana ndugu zangu Waislamu. Hii funga Ramadhan imekuwa ni wajibu, lakini basi vile vile baada ya Ramadhan tunatakiwa kushikamana na sunna za funga mbalimbali. Na vile vile ndugu zangu Waislamu, tunaona katika Ramadhan waumini tumekuwa kimbele mbele katika kusoma Qur'ani kwa wingi sana, kwa sababu mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa Qur'an. Sasa tulikuwa tunashikamana Ramadhan kwa wingi sana. Basi tutambueni vile vile baada ya Ramadhan Qur'an haisomi katika Ramadhan peke yake. Basi hata baada ya Ramadhan tunatakiwa kushikamana na Qur'an, kwani Qur'an kuna fadhila nyingi sana kubwa sana katika Qur'an. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anabainisha katika fadhila Qur'an kwa kusema, man qara harfan min kitabillah falahu bi hasana wal hasanatu bi ashri amthaliha wala aqulu alif lam mim harf walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anabainisha, anasema kwa yote ambaye atakayesoma herufi katika Qur'an, basi mtu huyu ana ujira, na ujira huo unakuwa ni mara 10 zaidi yake. Na akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala aqul alif lam mim harf, wala sisemi mtu akisema alif lam mim basi inakuwa ni herufi moja, atapata ujira mmoja tu au ujira mara 10. Basi lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema hii alif lam mim inagawanyika mara tatu, kila herufi ina thawabu zake. Ukisema alif una thawabu 10, lam thawabu 10 na mim thawabu 10. Ukisoma Qur'an kwa ikhlasan alif lam mim, basi tambua una thawabu 30. Sasa ndugu zangu Waislamu, mambo kama haya tunatakiwa sisi kushikamana nayo na katika baada ya Ramadhani. Amali nyingi, khairati nyingi sana ambazo tulikuwa tukishikamana nazo katika mwezi wa Ramadhani, basi vile vile inapaswa kushikamana nayo baada ya Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie, atukabalie funga zetu, atukabalie khairati zetu ambazo zote ambazo tumejitahidi katika mwezi wa Ramadhani. Na vile vile naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni miongoni ambao wenye kukabili mwezi wa Ramadhani awaman, miaka kwa miaka. Wasallallahu alazim an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa bihadha alqadar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.